Kutana na watu wa Old Town na yale human rights violations katika lockdown, zile extrajudicial killings ambayo imeendelea katika under the guise of hii mambo ya COVID. Kama committee tutaangazia na tutaenda tufafanue kabisa ni kwa nini watu wa Mombasa, hata watu wa Eastleigh wamekuwa locked down, na katika hayo lockdown wakawa human rights violations ikafanyika, na tumeona ya kwamba sasa tumekuja ground, tumeelewa vizuri, na tutarudi Nairobi tuhakikishe ya kwamba hizo articles za rights, Bill of Rights ambaye imekeukwa, lazima tutahakikisha ya kwamba watu wa Mombasa, watu wa Old Town, watu wa Eastleigh na kwingineko ambapo wameathirika vibaya sana, hiyo dhulma lazima tutatatua, kwa sababu COVID kuna ile ugonjwa, lakini kuna pia consequences ya hiyo ugonjwa ambaye ni ukiukaji wa haki na dhulma ya kibinadamu, na hayo ni mambo ambayo tunaangazia sana. Lakini ile kitu imenihuzunisha sana, nimeambiwa hii feri ambayo inakuja saa hii unaiona hapa imejaa wamama na watoto ambayo wanaenda kutafuta mkate across. Hii feri yote ni ya kwenda kuchukua mkate, ndugu yangu na dada zangu. Nasikia huzuni kiwango ya kulia, kwa sababu ikiwa tumefika hiyo kiwango ya kwamba watu wamekuwa ile indignity ya poverty ya kwamba hii feri yote ni ya kwenda kutafuta mkate na maziwa, hiyo ni kitu kibaya sana. Kama county, kama national government, hiyo mambo iangaliwe, watu wapate decent meals, watu wapate makazi, watu warudi, kwa sababu hatuwezi kuwa na wamama wetu wana cross hii feri yote. Hii nimeambiwa hii feri yote imejaa wamama wanaenda kutafuta mkate na maziwa. Hiyo ni huzuni kubwa sana na ni aibu kubwa sana kwa nchi yetu jameni. The dignity of human beings, the dignity of the people of the coast needs to be upheld, kwa sababu hatuwezi kuwa na feri mzima inapita hapa. Sisi tunajaribu kusema corona, tujaribu kutafuta social distance, na watu hawana chakula na wanavuka feri hii yote kwa sababu ya mkate. Jameni, tunaomba ya kwamba the president of this country, let's not be the leaders who preside over poverty and indignity of our people. Na nashukuru.
Ni aibu na the height of irresponsibility ya mtu kama wewe umepewa nafasi ya kuongeza bunge, lakini ukitoka kule nje yale matamshi unayoyatoa na marafiki wako ni matamshi ambayo hayaunganishi taifa, ni matamshi ya kuweza kuwatenganisha bunge, matamshi ya kuweza kutenganisha Kenya. Na nataka kusema ni kwamba haya maneno hayafai. Wakati huu hakuna Mkenya yeyote yako hapa kwa mwaliko wa mtu mwenyewe mwingine. Sisi wote tuko na haki ya kuwa Kenya. Sisi ni viongozi ambao tuko na haki ya kutumia akili zetu kujadili mijadala katika bunge kwa madhumuni ya kuhakikisha Kenya yasimama pamoja kama taifa. Na kwa hivyo kusema nyinyi watu wa Mount Kenya, nashindwa unaongelea Mount Kenya ni nani? Mimi ni mmoja wa watu wa Mount Kenya. Mimi ni kaunti yangu ni Meru. Sikuwa kwa hiyo habari, usiniweke hapo. Kindiki ako hapo ni wa Mount Kenya. Wakati unaongea Mount Kenya, unaongea Mount Kenya akiwa nani? Kwani kama Kindiki hayuko, Linturi hayuko, kwani watu sio wa Mount Kenya? Tuko Mombasa hapa hapa Mombasa. Mahoteli yale mengi ya utajiri, ya watalii yanatoka Mombasa. You will not compare pesa ile inalipwa na Kilifi, pesa ile inalipwa na Mombasa kama ushuru, na ile pesa ya mandizi na viazi inatoka Nyandarua na Murang'a. Kwa hiyo lazima we must also have to address the problems that this country has, na sio kupiga kifua na kiburi as if Kenya ni watu wachache.
Be taken equally, sote pamoja, lakini sio kwamba kuseme kwamba kuna wengine watapata zaidi na wengine wapate kidogo zaidi. Hii si jambo la usawa. Kwa hivyo nawaomba wale wenzangu wale ambao walizungumza jana warudi nyuma, wakae wafikirie kwamba tutafute njia mwafaka kama Senator Linturi alivyozungumza. Tukaeni chini pamoja, tutafute njia ya kusuluhisha hii mambo yetu ya formula. Sio tuzungumze maneno kupeana maneno ya kutishana, sio kutishana. Sisi sote ni watu wa moja, ni nchi moja na ni Kenya moja. Tukaeni chini, tuje na formula moja ambayo itaweka nini usawa. Hakuna yule ambaye ataongezewa, hakuna yule ambaye atakosa, ili kila mwananchi awe nini, awe sawa. Leo fikiria kaunti kama ya Kwale ipoteze bilioni 1.1 au Meru nani ipoteze karibu 1 billion. Ni kweli ni sawa kweli? Haitawezekana. Wengi watapata makazi, watafuta makazi na mimi nani mambo ya kaunti, maendeleo ya kaunti yatarudi nyuma. Kwa hivyo mimi namuunga mkono sana Senator Linturi alizungumza kabisa.
Kwa hivyo tumwambia Kang'ata, tumwambia Poghisio kwamba wao ni viongozi wa Senate, sio viongozi wa Mount Kenya. Kama ni kiongozi wa Mount Kenya azungumzie Mount Kenya, lakini kama kiongozi wa Senate azungumzie taifa zima, kwa sababu Senate yaangalia kaunti zote 47 katika nchi ya Kenya, haiangalii Mount Kenya peke yake, inaangalia kila pahali katika Kenya. Na kule kule katika Mount Kenya kuna maskini zaidi kuliko sehemu zingine. Kwa hivyo tuangalie ni njia gani ambayo tutaweza kusaidia maskini katika Kenya nzima, sio kusaidia maskini walioko Mount Kenya peke yake. Na inatokamana na matamshi yale, yalitokana na yale matamshi ya rais juzi aliposema kwamba lazima watu wa Korogocho waangaliwe zaidi kuliko wengine. Kila sehemu ina watu wake. Kwa hivyo tunasema kwamba kama Senate lazima tuangalie maslahi ya nchi nzima. Kwa hivyo tunawaambia wiki ijayo tukirudi bungeni, sisi ambao tulikuwa tumepinga ile one shilling one person, tutaendelea kuipinga kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake kama Mkenya sawa sawa kabisa. Hakuna kama alivyosema Senator Linturi ambaye alialikwa kuja Kenya. Sote tumejipata tuko Kenya na tutakaa pamoja kama Wakenya tuhakikishe kwamba kuna usawa na haki katika nchi yetu ya Kenya. Asanteni.